Bwana Yesu apewe sifa na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii tunaenda kuangalia kwa habari ya usiri wa maisha yako ni muhimu. My dear, kama Mungu amekupa neema ya kutunza siri kwenye maisha yako, kwenye mapambano yako na mapambano, basi itunze hiyo neema, itunze hiyo neema. Usiri ni nguzo ya mafanikio katika maisha yako. Usiri ni neema ambayo unatakiwa uishi nayo kwenye maisha yako. Si muda wote unatakiwa kueleza dhamira yako kwa watu. Unatakiwa kujua adui wa mtu ni watu. Sio ajabu yule unayemjengea dhana njema ndio akawa ni adui wa siri kwako. Kwa hiyo ni vyema kuwa msiri kwenye mambo yako muhimu yanayojenga ustawi wako. Maisha ni mfano wa vita. Kila mmoja anapambana, anajiamini aweze kuwa mshindi kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, maisha ni mfano wa vita. Kila mmoja anajiamini aweze kuwa mshindi kwenye maisha yake. Maanguko mengi ya watu wengi, chanzo kikuu kinakuwa ni kuamini watu ovyo ovyo, kuamini watu ovyo ovyo bila kujua undani wao. Mionekano ya watu huwa inatuponza na kuona ni salama kwetu. Tunasahau kuwa vitu feki huwa vinapambwa zaidi ili kufuata uhalisia original, ili kufuta uhalisia original. Sikiliza, mionekano ya watu wengi inatudanganya tukuona kwamba na inatudanganya na kutuponza kuona ni salama kwetu, tukasahau kuwa vitu feki huwa vinapambwa zaidi ili kutafuta uhalisia, ili kuficha uhalisia wao original. Nataka nikwambie, jiamini wewe mwenyewe na yule ambaye umejidhihirisha naye moyoni mwako ili uwe salama. Jiamini wewe mwenyewe na yule Yesu Kristo uliyemweka ndani ya moyo wako ili aweze kukusaidia. My dear, kinachokupa furaha kifanye kuwa siri. Kama kazi yako inakupa furaha, basi ifanye kuwa siri. Kama ulicho nacho leo ndio kinakupa furaha, basi kifanye kuwa siri. Chochote ambacho unaona kinakupa furaha, basi kifanye kuwa siri. Watu wengi sana kwenye maisha huwa tunapata vitu kwa neema, sio kwa kusudi. Ni wachache sana wanaopata vitu kwa kusudi. Na watu ambao wanaopata vitu kwa kusudi wana survive sana na vita, wana survive sana na maneno, wana survive sana na shida, lakini the end of the day anakuwa mshindi kwenye maisha yake. Sifa na utukufu zinarudi kwa Mungu. Lakini watu wengine tunaishi kwa neema. Kama hapo ulipo unaona kabisa maisha yako yote yamejaa neema, basi hakikisha hiyo neema yako inaitunza kwa kufanya kuwa siri hiyo baraka ambayo Mungu anakupatia kwenye maisha yako. Ni ngumu sana kumjua yupi sahihi, yupi ni sahihi kwako, yupi unaweza kumshirikisha jambo, yupi unaweza kumwamini. Ni ngumu. Kwa hiyo ili uwe salama ni lazima uwe mtunza siri kwenye maisha yako. Watu waone umebarikiwa, watu waone umefanikiwa, lakini wasijue ni kipi kinachoweza kukupa furaha au ni kipi ambacho kimekufanya kufanikiwa kwenye maisha yako. Wanaweza wakaribu. Sikiliza, Yusufu alikuwa na kusudi la Mungu. Yusufu alikuwa na kusudi la Mungu. Kilichomfanya watake kukatisha ile kusudi la Mungu ndugu zake ni kwa sababu aliongea mambo yake ya mbele ambayo Mungu alimuonyesha kwa siri. Yeye alitakiwa atunze ile siri mpaka hatima yake itimie.
Lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu na ilikuwa ni kusudi la Mungu, Yusufu akaenda kusema kwa ndugu zake, akaenda kuwaambia, kuhadisia ile ndoto ambaye Mungu amemuonyesha usiku. Lakini ndugu zake walipogundua kwamba ndoto hii inaenda kuleta mafanikio kwa Yusufu, Yusufu anaenda kuwa mkubwa zaidi yetu, ndipo wakaunda njama ya kuweza kumwangamiza Yusufu. Lakini kwa kuwa Yusufu alikuwa na kusudi la Mungu, lile kusudi likatimia. Alipitia changamoto nyingi, lakini kusudi likatimia. Je, wewe hicho ulicho nacho leo ni kusudi la Mungu au ni neema ambayo Mungu anakupendelea kwenye maisha yako? Sasa kama ni neema, ni lazima uitunze, kwa sababu neema huwa linaisha, lakini kusudi la Mungu huwa haliishi. Sasa ili kulinda neema yako, ni lazima uwe mtu wa kutunza siri kwa baraka ambazo Mungu amekuahidi mbele zako. Kwa neema ambayo Mungu amekubariki kwenye maisha yako, lazima uifanye kuwa siri, ili adui asije akaharibu hiyo neema ambayo Mungu anataka kukupatia kwenye maisha yako. Tunaangalia Kaini na Abili. Tunaangalia Kaini na Abili. Kaini na Abili wale walikuwa ni ndugu, lakini mdogo mtu alikuwa anatoa sadaka na mkubwa walikuwa wanatoa sadaka katika eneo moja. Katika eneo moja, lakini Mungu alionyesha kukubali zaidi sadaka ya ile mdogo wake, lakini hakuweza kukubali sadaka ya nini? Ya kaka yake. Kaka yake aliinuka, aliingia tamaa, aliingia uwivu wa kuweza kusema kwa nini mdogo wangu abarikiwe alafu mimi nisibarikiwe? Kwa nini huyu Mungu aitakabali sadaka yake alafu ya kwangu isitakabali? Ndipo akainuka roho ya uwivu, roho ya chuki na kwenda kumwangamiza mdogo wake, akampoteza. Sikiza nikwambie, adui anaweza kuwa mtu yeyote kwenye maisha yako. Anaweza akawa ndugu yako, anaweza akawa familia yako, anaweza akawa mtu yeyote. Hata mtu sikuzuii kuto kuwaamini watu, kuto kuwaambia watu siri zako, kuto kuwaambia watu matarajio ya mbele yako, kuto kuwaambia mipango yako, lakini ni lazima uwe makini, kwa sababu watu wengi hawaishi katika uhalisia. Watu wengi wanaishi maisha feki na uhalisia wao wanauficha, lakini wakati utakapojua kwamba huyu mtu hayuko hivi, pale ambapo utakapoona mambo yako yameweza kuwa mabaya na mtu aliyekuharibia ni yule unayemfahamu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie. Mathayo 10 mstari wa 36, Mathayo 10:36 anasema, na adui ya mtu ni wale wa nyumbani mwake. Waliomuuza Yusufu utumwani walikuwa ni nani? Ndugu. Kaini na Abili waliuana, walikuwa ni nani? Ni ndugu. Lakini ilikuwa chanzo nini? Ni wivu. Kwa hiyo mtu anayeweza kukuangamiza ni yule mtu ambaye aliye karibu yako. Adui hawezi kukufikia wewe bila kuwa na mtu ambaye anakufahamu wewe. Haiwezekani leo hii mimi Prisca naishi mahali fulani, alafu mtu atoke nchi nyingine au sehemu nyingine aje kwangu mimi kuja kunifanyia ubaya au kuja kuniibia bila kuwa na mtu ambaye ananifahamu mimi vizuri kumpa direction ya kuja kwangu kuja kufanya uharibifu. Kwa hiyo lazima utambue kwamba hii kitu chochote kinachoharibika kwenye maisha yako, chanzo ni mtu wa karibu yako. Inawezekana kuna mtu ulimwamini ukamwambia habari zako, huyo mtu ndo akaenda kukuchongeshea mahali fulani ili uweze kufanyaje, uweze kukosa au uweze kushindwa katika maisha au ufe au ufanye chochote kibaya. Kuna mtu mmoja siku moja aliwahi kuniambia na kupa ushuhuda. Marafiki waliwahi kukaa mahali wakawa wanaongea, wanapata chakula, wakawa wanaelezana kwa habari ya maisha na mafanikio ambayo Mungu amempa. Kumbe wale wenzake walikuwa na kidogo zaidi ya yule, lakini walipokuwa pale walionekana na wao wako vizuri tofauti na wako sawa na wenzao kwa mafanikio. Kumbe yule mmoja alikuwa amewazidi. Walichokifanya, wakamuundia kikao, wakasema tuweze kumfanyaje, kumwangamiza. Wakaenda kumtafutia watu wa kumteka. Wakaambiwa wale majambazi kwamba mumteke huyu, mwambie awape milioni 30, bila milioni 30 mumuue. Lakini yule mtu alikuwa ameokoka kweli. Wakati yupo kazini, anaenda kazini, wale watekaji wakaja wakamkamata, wakamteka, wakaenda naye polisi, wakamwambia tunahitaji milioni 30. Bila milioni 30 Tunakuchukua, kwa sababu yule mtu alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Akawaambia, nimekosea nini? Nimewafanyia nini? Kwa nini mnaniteka? Akasema fulani na fulani na fulani ndio waliotutuma kuja kukuteka. Kwa hiyo akagundua kwamba yale tuliyoyaongea yawezekana kwamba hayakuwa mazuri kwangu. Kwa nimetoa siri au nimetoa kodi ya mafanikio yangu, ndio nimetengeneza maadui kwa rafiki zangu. Kwa hiyo kuwa makini na hao marafiki uko nao, kuwa makini na hao watu unaowaamini na kuwajali na kuwapenda sana, kuwa nao makini sana. Wanaweza wakafanyika, yani wakafanyika uadui kwenye maisha yako, wanaweza wakaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini. Kama Mungu amekupa neema ya kutunza siri, my dear, tunza siri yako. Tunza siri kwenye maisha yako. Usiamini mtu ovyo ovyo. Watu wengi sasa hivi hawaaminiki, ni kwa sababu wanavyokuja sivyo ndivyo walivyo kwenye maisha yao. Unaweza ukamwona mtu anaishi katika maisha mazuri, anaishi kuwa mtakatifu, anaishi, lakini hujui ndani yake anawaza kitu gani, hujui moyo wake umejaa kitu gani. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo Mungu amekupa neema ya kupata kitu fulani, basi uweze kutunza siri katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo unaona ulianguka, lakini hujui ni nini kilichokuangusha, my dear, kuwa makini na yale mambo yako unayoyazungumza zungumza kwa watu. Yawezekana hayo ndio yamekufanya uanguke na kufika mahali hapo. Mungu akubariki sana, nikutakia baraka na mafanikio mema katika maisha yako. Amen.